Azizi mara mwisho tunakabidhiwa ubingwa ametamka.
Ni swala la kawaida kutamka.
Ametamka mwenyewe. Azizi ni Muislamu safi. Azizi sio mtu wa mchongo mchongo. Mwenyewe kwa kinywa chake ameambia dunia na miaka hii miwili. Na kitu kimoja natakiwa muelewe waandishi wa habari. Azizi ana vitu viwili. Azizi hajasaini tu mkataba tu na Yanga Africa. Azizi amesaini project na Yanga Africa.
Project gani hiyo? Tupe hizo kodi sasa.
Unaelewa? Yaani project maana yake Stephane Aziz Ki na Yanga Africa project yao ni kuhakikisha Yanga anakuwa bingwa CAF Champions League.
Ndio ataondoka.
Ndio project yake Azizi pamoja na Yanga. Hiyo ni nini? Ni project. Azizi anajua ipo kichwani, ndio vision na mission yake, na Yanga Africa ndio vision na mission yake. Sio mkataba, amesaini ni mpaka project itimie, ikiwezekana hata miaka 10, miaka mingapi, lakini mpaka project ifanye itimie. Hiyo ndio nani? Stephane Aziz Ki. Yaani ukiacha mkataba amesaini nini? Project, hoja project.
Mwendelezo.
Mwendelezo inatengenezwa.
Tengenezo.
Sio mwaka huu ndo tutaweka plani, mwaka huu tunachukua ubingwa kabingwa barani Afrika, project inakuwa na kamili. Pale ndo sasa ndaanza kufikiria aende timu zingine. Si wapi Man City, si PSG, atafikiria hizo timu zingine.
PSG tena.
She kama Traore anayekuwa benchi na Stephane Aziz Ki anacheza Aston Villa, yeye Stephane Aziz Ki anashindwa kucheza Man City. Kama Engineer Said yenyewe amegonga tu hodi namtaka Haaland Man City, je, Stephane Aziz Ki atashindwa kwenda huko?
Dau. Hizi sasa mpya kwamba amegonga hodi kumtaka Haaland. Bado hatoshi.
She, sio gwede atoshi. Kwa jinsi ambayo tunajiandaa na mashindano makubwa kwa bingwa barani Afrika, ni lazima tusajili wachezaji wakubwa wakubwa. Amegonga hodi, amesema Haaland jinsi ulivyo kwa kulia Yanga Afrika jinsi ilivyo. Una Stephane Aziz Ki na jezi namba 17, hapo una Pacome namba 26, si ndio? Una Max Nzengeli. Je, Haaland ukikaa hapa kuna shimo la juu hapa. Kwa hao wachezaji, je, project yetu unaonaje? Kaenda kuulizia. Na hizo ni jeuri ya fedha. Yaani sio unaulizia tu, unaulizia lakini una nani? Nyuma una GSM Ghalib Said Mohamed, tajiri wa mpira.
Ngoja kwanza, amefika dau la Aziz Ki.
Nani?
Aziz Ki amefika dau lake analohitaji.
Mimi nasema hivi, Aziz Ki mwenyewe amesema miaka miwili na project ipo. Dau gani unataka wewe? Yaani wewe unataka kuwa msemaji wa Aziz Ki. Yaani mwenyewe amesema nime miaka miwili na Yanga Africa na project na Yanga bado sijamaliza. Wewe unasema dawa Aziz Ki. Yaani wewe umekuwa msemaji wa Aziz Ki.
Pesa sasa anataka pesa.
Haujajibu swali. Yaani mwenyewe Stephane Aziz Ki amesema mimi na Yanga miaka hii miwili. Stephane Aziz Ki anakuambia project mimi na Yanga bado haijakamilika mpaka tuchukue CAF Champions League. Huyu anasema Stephane Aziz Ki. Wewe yani wewe unasema unaamrisha maneno ya Stephane Aziz Ki, unasema eti dau lake imekamilika. Yaani wewe umekuwa msemaji wa Stephane Aziz Ki.
Wanasema wachambuzi.
Tumwamini nani? Ah, no, sio wachambuzi. Chanzo cha umuhimu chochote duniani ni mtu mwenyewe ambaye anazungumza. Unanielewa? Yaani mwenyewe akizungumza ndio chanzo sahihi. Sasa mchambuzi nani? Mchambuzi kama wewe tu. Amekaa amevimbiwa, kuna redio yake anazungumza tu. Kwa hiyo mchambuzi ni nani? Ni wakala. Stephane Aziz Ki mwenyewe ndo anazungumza, unamkatalia. Unaenda kumsikiza mchambuzi. Ah, she, mbona unaniaibisha mwanangu?
Wewe za ndani kidogo.
She, yaani yule ambaye mchambuzi hana kadi, hana chochote. Na sisi Yanga Africa ambao wenye kadi, wenye chama na kadi, tuko Jangwani tunaishi nao. Yaani sisi tusijue, yeye ambaye kuna redio ndo ajue. Si unanielewa? Yaani sisi ambao tuko ndani tunakwambia ni miaka miwili. Yeye ambaye yuko ndani hajui chochote, unamwamini huyo? She, mbona anaanza kuvua vyeo mdogo wangu? Anakuvua vyeo. Yaani vitu vingine havitaji hata kwenda shule. Yaani mtu amekaa kuna redio yake amevimbirwa, anazungumza anakwambia bado. Sio mwanachama, alipi kadi ya wanachama, hayuko ndani ya klabu ya Yanga, ni yupo tu. Unaacha kumsikiza ambao Stephane Aziz Ki yuko ndani ya Yanga Africa anakwambia ni miaka miwili na project ya Yanga bado, unaenda kumsikiza yule ambaye hayupo. Kweli? Na wewe ni mwandishi. Kweli?
Si wanasema yanasemekana kwamba dau inahitaji
Katika uandishi source ni nini? Jambo la source ya kwanza nini?
source ni mtu mwenyewe na
Ya kwanza. Wa kwanza, yani ya kwanza. Mtu mwenyewe na taasisi. Yanga Africa amesema Stephane Aziz Ki pale Jangwani miaka miwili. Na si Aziz Ki amethibitisha. So si hiyo unaiacha. Unaenda kutafuta source ambayo sio wakala, sio mwanachama, hana kitu chochote mbele ya Stephane Aziz Ki. Unaenda kuamini huyo, unamwacha mwanachama, unamwacha Stephane Aziz Ki na taasisi. Kweli? Mwandishi. Ndio sawa, ni kweli.
Kwa hiyo yote ikitokea
Ngoja kwanza. Yaani kwa taaluma zako ni kweli utaweza kufanya hivyo vitu?
mbona swala Clatous Chama watu wanasema kwamba na hajazungumza mwenyewe, lakini nyie wananchi mnasema kwamba tayari.
Sisi kuhusu chama ni wewe ndio unasema.
Mnasema bana, wanasema oh.
Ya no. Yaani kuhusu chama ni wewe unasema. Kwa chama nyinyi mnasema.
Lakini kwa sasa hapo sasa ni Chama, hapo Chama hajasema. Kama Chama angesema bana mimi nimebaki kule, maana yake tungeamini chano cha. Lakini Stephane Aziz Ki amezungumza. Umeelewa sio? Ni tofauti, huyu Chama hajazungumza, amekaa kimya. Huyu mwenzake amezungumza. Amezungumza na viongozi wametoka mbele. Kwa issue ya Chama tofauti, lakini hata hivyo mdogo wangu, yani Chama aende kushiriki kwenye kombe la Maruza la watu waliofeli. Kweli? She, mdogo wangu, wachezaji wakubwa wote ndoto zao ni kucheza mashindano makubwa barani Afrika au Ulaya. Ndio ndoto wachezaji wengi duniani. Na huwezi kupata mchezaji mkubwa au mchezaji mzuri akaenda kushiriki kwenye kombe la Ruza. Chama kama mnamuona ni mzuri, mwakani ni lazima acheze CAF Champions League.
Ni lazima.
Ni lazima. Wewe unasema ni mzuri, si ndio? Na Watanzania wachache wanasema ni mzuri. Kama ni mzuri, tafsiri yake ni lazima acheze mashindano makubwa yenye hadhi dunia bali Afrika. Ni CAF Champions League.
Ambapo
Kama timu yake haipo, ni lazima atafute timu ambayo inashiriki CAF Champions League. Tuko sisi, tuko na wauza madishi.
mpo Yanga Africans. Nyie mnaweza mkatupe za ndani basi.
She,
Kile kitambaa kile kinachosemekana kita pale mitaa Msimbazi kitashuka pop.
kama Tevez atoka Man City, atoka Manchester United akaenda Man City. Si unaelewa? Na yeye anaweza akatoka pale Kariakoo akaenda Chamazi.
Chamazi tena hivi. Akaja pale.
Sikiliza. Mwaka huu tumepania vitu viwili. Wauza madishi tunaenda kuwabomoa, na wauza simu Kariakoo, Lampard Electronics tunaenda kuwabomoa.
Dube.
Tunaenda kuchukua moyo wao.
Dube.
Wao wote wawili hao. Tunataka tuoneshe kama sisi ni mamafia. Yaani tunapotaka jambo letu hakuna kitu chochote kinaweza kutuzuia. Tunawabomoa kote kote.